Maana Biblia inasema ya kwamba neno la Kristo na lijawe kwa wingi ndani yenu kwa hekima yote. Tumejifunza kitabu cha Mwanzo tukaona kitu ambacho kilikuwa kinabadilisha mambo. Huu ulimwengu uliumbwa kwa nini jamani? Kwa neno. Haya, kuchimbwa madini tukaanza kuunganisha dunia, iliumbwa kwa neno. Maisha yangu mimi na wewe, yale tunayoyataka, yale tunayoyatamani, yanaumbwa kwa nini? Kwa neno. Kwa hiyo usiogope adui zako, wazazi wako, ndugu zako, watu wowote wanapoiba vitu ambavyo unaamini vingeweza kuinua uchumi wako. Unaweza ukaua uchumi wako kwa nini? Kwa neno. Usiogope watu wanapopambana na wewe, kwa sababu unaweza ukapambana nao kabla hujapambana nao kimwili, ukapambana nao kwa neno. Haleluya, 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 haleluya. Sikia tukajifunza hivi, neno la Yusufu lilikuwa na nguvu katika nchi ya Ukainani, nchi ya Misri. Kwa Yusufu hakuwa na bunduki kubwa, alikuwa na bunduki inaitwa neno. Mtu akikuharibia, tuma neno, utamwona Mungu akifanya makubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila majira yana hekima na mafunzo yake yaletayo historia nyingine mpya. Kama naandika unaweza kuandika. Kila majira yana hekima na mafunzo yake yanayoleta historia mpya. Hakuna mtu mpya duniani hadi dunia itaisha kama hana maarifa ya Mungu ya kuyakabili majira mapya. Haipo, utabaki hivyo milele. Narudia, kama Mungu hajakupa hekima na ufahamu wa kuyakabili majira mapya, hauji kuwa mpya hadi utaingia mbinguni. Ila kama Mungu anakupa hekima ya kuyakabili majira mapya, haleluya, haleluya, kuna hekima ambayo Mungu anaiachilia kutokana na majira mapya. Mtumishi wa Mungu, neno la Mungu ambalo lilikuwa linatokea lilikataliwa. Yaani hapo namzungumzia neno Yesu. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa ni Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 1 hadi wa 3. Yesu alikataliwa. Manake huyu Yesu ambaye tunamwita ni neno hakukubaliwa na ulimwengu. Lakini tukijifunza siku ya leo ni kwamba kama neno Yesu alikataliwa, kila neno ambalo linakuja kwako unapokuwa unalipima kama lina urafiki na Yesu, utalikubali kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtumishi wa Mungu, majira mapya huwa na changamoto zake kwa watu wanaomzunguka. Majira mapya huwa yanakuwa na changamoto zake kwa watu wanaomzunguka. Si neno, sio mimi, ni neno. Mwanzo 21. Majira mapya ya Sara kupata mtoto yalileta changamoto kwenye majira ya Hajiri na Ishmaeli. Sio mimi, ni neno la Mungu linasema hapo. Ishmaeli akafukuzwa. Maana kwa ufupi, bila Mungu amefia jangwani Ishmaeli. Lakini Mungu alipoingilia kati hakufia jangwani. Baada ya mtoto Hajiri Misri kufanya dhihaka, Sara akamwambia Ibrahim amfukuze mjakazi pamoja na mwanaye, kwa sababu mrithi urithi hata upata pamoja na Isaka. Mfukuze atoke hapo. Tumejifunza kule nyuma. Kwa hiyo tunajifunza kwamba majira mapya yana changamoto mpya na yana watu wapya. Watu wapya wakishaisha, anasimama Mungu mwenyewe. Hajiri alitunzwa na Sara, na Sara ndiye aliyekuwa, kama mnakumbuka tulijifunza neno la Mungu, Sara ndiye aliyesema Ibrahimu, nenda kamwangalie na Hajiri mjakazi. Ibrahimu akakubali.
Lakini leo tena majira mapya yametokea, Sara anakuwa mtu wa kwanza kumfukuza nani? Hajiri na Ishmaeli wakafie mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya maneno haya, Ibrahim alijisikia vibaya sana kwa ajili ya mwanawe. Kuna mambo huonekana mabaya machoni petu, ila si pa Mungu. Mstari wa 12, Biblia inasema hivi, mstari wa 12, nisome hapo. Mungu akamwambia Ibrahim neno hili. Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako, kila akwambiayo Sara sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Watumishi wa Mungu, sasa nataka nikwambie kitu kimoja ambacho Mungu anaweza kukufundisha kwenye maisha yako. Mungu anajua mimi ninakoelekea na Mungu anajua wewe unakoelekea. Narudia tena, shika hii sentensi. Mungu anajua mimi ninakoelekea na Mungu anajua wewe unakoelekea. Sentensi ya pili, mimi sijui Mungu anakonipeleka na wewe hujui Mungu anakokupeleka. Tutengeneze kiunganishi. Kwa hiyo Petro akiambiwa na Yesu, mfuateni mimi ili niwafanye kuwa wavuvi wa watu, Petro haelewi anakopelekwa, lakini anaanza kumfuata Yesu. Hadi Petro anaamua kufanya maamuzi, anasema hivi, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutalipwa nini? Malipo yake shilingi ngapi? Hapo Yesu anawajibu, anawaambia hivi, mara mia duniani na hatimaye ufalme wa wapi? Mbinguni. Sasa kama Mungu anatupa mara mia duniani na hatimaye ufalme wa Mungu, sasa angalia hii sentensi. Kama Ibrahim anaona jambo la Hajiri na Ishmaeli kufukuzwa kutoka katika nyumba ya Sara vibaya, halafu Mungu anamwambia hivi, msikilize Sara, hilo jambo analokuambia ni zuri machoni pako. Kwa hiyo Mungu anachokutufundisha ni nini? Ukisikia jambo kulipima sio dhambi. Ukishakuwa kifikra, si kila kitu unachoambiwa ni sahihi, haijalishi umeambiwa na nani. Inabidi uwe mtu wa kutafuna. Tulijifunza ya kwamba ukichukua kande zile kande ukachanganya na karanga, ukachanganya na maharage, ukaweka mezani, mkawepo watu wawili mnaokula, mwingine akawa anatafuna na mwingine akawa anachukua yale makande anayameza bila kuyatafuna. Yule anayeyameza bila kuyatafuna yanamzuru na hakuna afya inayojengeka, kwa sababu hajapasua pasua kwa meno yake ili virutubisho vifyonzwe na tumbo, yaani kwenye digestion, na hatimaye vifanye kazi mwilini. Kwa mtu ambaye anaambiwa kitu na mtu yeyote duniani na kushindwa kupima yale maneno, ni sawa na mtu anayemeza makande bila kuyatafuna, yatamuuma tumbo na hatafanya kazi kwenye mwili wake. Kwa tukija kupima afya ya hao watu wanaokula chakula cha aina moja, tutamkuta huyu aliyekuwa na meza bila kutafuna hana virutubisho vyovyote mwilini, kinga zitapungua. Kwa hiyo utu uzima ni nini? Utu uzima ni kuyapima mambo ambayo mtoto mdogo asingeweza kuyapima. Ndio maana kuna muda hadi watoto tunawaelekeza, tunajua huyu mtoto meno yake ya akili bado ni madogo, hawezi kuyatafuna. Unamwambia hivi, akija mtu mgeni, mwambie ajisubiri mwenyewe, usimpe kitu chochote, kwa sababu anaweza kaambiwa jambo asilitafune. Tulipokuwa tunajifunza kitabu cha Matendo ya Mitume, mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba walikuwepo watu waliokuwa wanaitwa kina Beroya. Yaani wale ilikuwa ukihubiri neno namna hii wanaanza kulitafuna, kulipima kwenye maandiko. Haleluya, haleluya. Na sisi Mungu ndicho anachokitaka, tuwe kama Waberoya, watu ambao wanapima, wanafanya tafiti, sio watu wa kumeza kila kitu. Tumesema hivi pale mwanzoni, maji yote ni meupe, ila sio safi na salama.